Nisikilize. Bamnyeto ni mchezaji mkubwa. Narudia ikawa nasikiliza nielewe. Binadamu yoyote lazima atasifiwa na kukosolewa. Binadamu jinsi tulivyoumbwa. Salome, mimi nakwambia hiki kitu. Binadamu aliyokamilika utasifiwa alafu utakosolewa. Ukiona binadamu hataki kukosolewa tunakushangaa. Kama mashabiki wa Yanga wamemkosoa, alitakiwa abebe kama yeye binadamu kwamba yeye kakosolewa. Wachezaji wa Simba ngapi wanakosolewa? Ushawahi kumwona mchezaji kakimbia? Mpanzu huyu hapa, huyu Mpanzu. Kuna interview moja tumemaliza sisi mashabiki wa Simba. Kila shabiki Mpanzu aondoke, Mpanzu aondoke. Mpanzu alisusa, Mpanzu alisusa. Kwa nini hajasusa? Yeye ni binadamu, lazima atakosolewa na kufanya nini? Na kusifiwa. Kama mchezaji unakosolewa, unasusa, unaomba uondoke, basi wewe hujui kama yeye sio binadamu. Lazima usifiwe na kukosolewa shehe. Kama mashabiki wameona kama labda wanahisi kwa sababu mashabiki wamejiuliza hili swali. Wamejiuliza kwa nini Simba aje KMC? Swali la kwanza. Na kwa nini mashabiki wa Simba wanazungumza wanataka wamsalimie Bamnyeto, kuna nini? Kwa hiyo lazima wawe na mashaka. Na kama una mashaka, wewe chukua kama binadamu. Onyesha kiwango chako, onyesha quality yako, uwazibe midomo watu wanaokosoa. Yeah.
Tumeshuhudia leo Rais wa heshima Mohamed Dewji kambini na wachezaji wakizungumza, na hapa hapa chuma nne zimehusika.
Ndio. Ndio.
Hii ina maana gani kwa tajiri kutokea pale kambini?
Alizungumza kuhusu uwanja wa mpira.
Tumeona tu picha, hajasema kilichozungumzwa.
Hajasema. Niliuliza tu akazungumza kuhusu uwanja.
Hajasema.
Maana kuna timu hapa Salome, wewe toka kwanza waandishi wa habari, ushaitwa mara tatu kuzindua ujenzi wa viwanja na bado hatujaona hata vitendo. Bisha. Kuna mwandishi hapa, wote nyinyi mpo.
Lakini wamesema ni mwisho.
Ngoja ngoja. Haya, Cosmas ngoja. Nakuuliza hili swali. Waandishi msio wanafiki, mmeitwa mara ngapi Jangwani kwenda kuzindua uwanja? Mara ngapi mmeitwa?
Hiyo ndio ya mwisho alisema.
Ajibu, mmeitwa mara ngapi? Hata siasa, mmeitwa mara ngapi kama waandishi kwenda kushuhudia tukio zito la Yanga kutengeneza uwanja? Mmeitwa mara ngapi? Nisikilize mimi nakuhesabeni matukio ambayo nyinyi mlioitwa. Labda Salome hujaanza uandishi. Mliitwa enzi ya Mshindo Msolla kwenda kuzindua na mabulldozer alikuwepo uwanja Nyayo. Mliitwa kipindi cha injinia anaingia madarakani, kikao chake cha kwanza akasema umeona uongozi wangu mpaka namaliza tayari kiwanja tayari uwanja Nyayo. Mkaitwa mwaka huu, mwaka huu mmeitwa mara mbili. Mara ya kwanza mmeenda tena kuchukua hati, sijui kiwanja kinaanza kesho Nyayo. Juzi tumeambiwa wakandarasi wanaingia kazini. Mliona hata bulldozer lipo leo kwa linatifua tifu.
Umepita pale Jangwani?
Mimi nimepita asubuhi, umeona bulldozer?
Tembea tu Mandala, nini kimekupitisha hapo?
Mabomba atatoa maziwa. Mabomba atatoa maziwa. Haya, tuendelee. Nashukuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Bwana, utabiri wako wa Clatous Chota Chama kuendelea kuwa MVP kama unakuja kuja hivi.
Ya kweli nikwambia Chama ni mtu mwingine sasa hivi kiwango kinazidi kupanda. Tumeona michezo mitano mfululizo anafunga goli. Na hizi man of the match atazichukua sana. Kasoro leo hajachukua, lakini naamini kwenye ligi kuu tukienda Tanga kule ya kwake tena.
Hebu tuambie leo dakika 90 umezionaje? Chama anafungua nyavu tena kwa mara nyingine.
Ya kweli dakika 90 hizi zilikuwa nzuri, pia timu yetu tumeona imezidi kuimarika, wachezaji wetu wamecheza vizuri sana. Yaani Hakutegemea kwamba ratiba ilivyokuwa ngumu hivi kama ataperform kama alivyoperform leo. Ilikuwa performance bora sana. Ndio maana tumeweza kupata magoli 4.
Kadri siku zinaenda wanazidi kuwa bora. Pengine unadhani mnauona ubingwa pia wa kombe la FA?
Ya, pia ubingwa wa kombe la FA ni malengo yetu. Ukiachana na lile kombe la ligi kuu, hili pia ni malengo yetu. Ubingwa tunauona kabisa na tuna uwezo wa kuuchukua.
Ubingwa mnauona?
Na tuna uwezo wa kuuchukua. Yeah.
Dabi nyingine tunaweza kuishuhudia, Yanga naye kapita dhidi ya JKT.
Yaani hapo atapita, lakini mechi ijayo najua lazima atajivunja. Yeah.
Mnajua kwamba msikutane dabi.
Watajivunja tu Yanga. Watatukimbia, wanajua kilichowakuta kule Mbweni, yani watajivunja.
Nini kinafanya wana Simba moyo mnajiamini hivi? Na
Ubora wa timu yetu, Mwalimu Beka anavyozidi kuimarisha kikosi chake, wachezaji wanavyozidi kufanya vizuri, ndio maana tunajiamini sisi kama wana Simba.
kadri siku zinavyoenda unakiona kikosi cha Simba kinazidi kuimarika, hasa eneo gani?
Eneo la kiungo pale, kimwangalia Kante, pasi zinafika, Kagoma top top. Kimwangalia kama Duchu kule pembeni sasa hivi maeneo yote anazima vizuri. Yeah.
Mbona bado wanaendelea kumfananisha Allan Okello na Clatous Chota Chama? Chama kama anataka kumkataa, kila anayecheza anamkataa mwenzie.
Wanamkosea heshima sana. Yeah. Kwa sababu Okello hawezi akamfikia Chama au akafananishwa na hiyo, ni kumkosea heshima Chama. Yeah.
Bila shaka leo dakika 90 umezitazama vizuri.
Ni kweli.
Pengine nini, eneo gani limekuvutia, sehemu gani, eneo gani limekuvutia zaidi uwanjani hasa wachezaji wako wakiwa wanacheza leo?
Eneo la ushambuliaji. Kama tukiangalia sababu zilizofanyika, kama Selemani Mwalimu avyoingia tu touch ya kwanza ya pili goli, tumefurahi.
Mnazungumza nini sasa kama mashabiki? Ilikuwa inasemekana kwamba mmekata tamaa hivi.
Hapana, hatuwezi kukata tamaa, sisi bado tuko sana, hatuwezi kukata tamaa hivi.
Bado
Tupo sana, hatuwezi kukata tamaa, hatuwezi kuikatia tamaa timu yetu sababu tunajua uwezo wake. Yeah.
Yanga wanawataka.
Sisi wenyewe tunawataka kama wao wanavyotutaka, yani zaidi ya sana. Yeah. Hatujamalizana nao kabisa.
Safari sasa kule wagosi wa kaya wamempiga mtu jana na wamepita, wanakwenda kukutana na nyinyi.
Au wapo ndani ya uwezo wetu, tunawamudu.
Kwamba kuna